Kwamba gharama za upimaji zimepunguzwa sana katika kipindi hiki cha miaka 3 na huu mwaka wa 4 tumeanza. Tukikumbuka wakati tunaanza mwaka 2015-16, gharama za upimaji zilikuwa juu sana, zilikuwa wanachaji kwa hekari moja shilingi 300,000, lakini premium ilikuwa asilimia 15. Ikapunguzwa ikawa asilimia 7.5 mwaka wa fedha uliofuatia. Kama hiyo haitoshi, mwaka wa fedha uliofuatia 2018, 2017-18 ikapunguzwa ikawa asilimia 2.5 na sasa hivi imepunguzwa ikawa asilimia 1. Maanake ni kwamba zinakwenda zinapungua kutegemeana pia na uhitaji kama walivyosema. Lakini pia tukumbuke hapa katikati tumekuwa na zoezi kubwa la urasimishaji ambao limechangia katika kupima maeneo mengi sana. Na wakati wanaanza gharama zilikuwa kubwa, zilikuwa kwenye kama 250,000 mpaka 300,000. Lakini kwa sasa kuna watu wanapimiwa kiwanja kwa shilingi 60,000, kuna watu wanapimiwa kwa 150,000, kuna watu wanapimiwa kwa 90,000. Na mifano tunayo, ukienda halmashauri ya Chemba nadhani wako kwenye 60, ukienda 90, ukienda kwenye halmashauri ya Mkinga wako kwenye 90,000. Kwa hiyo zinakwenda zinashuka pia kutegemeana na uhitaji wa watu. Kadri unavyokuwa na volume kubwa ya kazi na bei inapungua. Na maeneo mengi sasa hivi yamepimwa kwa njia ya urasimishaji.